Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ninyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatuwekea mapenzi ya kupenda hadithi, kupenda stories, kwamba mwanadamu na mapenzi ya kupenda hadithi kwa maana ya stories ni vitu viwili huwezi kuvitenganisha. Inaweza kuwa hadithi ya kuambiwa, inaweza kuwa hadithi au story ya kusoma au iliyotengenezwa katika picha. Vyovyote itakavyokuwa, mwanadamu anapenda mambo hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulijua hilo, kwa sababu yeye ndio aliyotuumba, yako baadhi ya maeneo ametufunza, ametuelekeza, ametuzindua kwa kutumia hadithi, stories. Lakini stories anazozizungumza yeye zinatofautiana na zile ambazo wanadamu sisi huambiana wenyewe kwa wenyewe. Zile za kwetu ziko nyingine za uongo tu, ziko nyingine zinapelekea mtu mbaya kuonekana mwema, lakini za Mwenyezi Mungu ziko tofauti. Mwenyewe anatuambia katika sura Yusuf aya ya 3, Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu anasema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Namwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunakuhadithia wewe hadithi zilizo nzuri, the best stories ndio tunakuhadithia. Bima auhaina ilaika hadha alqur'ana, tunakuhadithia hadithi nzuri zile ambazo tunakuletea wewe wahai katika Qur'ani hii. Wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, japokuwa wewe kabla yake ulikuwa hujui chochote, lakini sisi tunakuhadithia wewe. Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sisi kwamba hadithi anazozizungumza yeye kutuambia sisi ni hadithi zilizo nzuri, zinazoonyesha mtu mwema ndio anayeshinda, zinazoonyesha mtu mbaya mafikio yake ni mabaya na si vinginevyo. Na ndani ya Qur'ani kumejaa visa hivyo. Kuna kisa cha Hudhud wa Nabii Suleiman, kuna kisa cha ngamia wa Mwenyezi Mungu na watu wa Nabii Saleh, kuna kisa cha Qarun aliyofanya kibri na kujidai na mwisho wake ukawa vipi, kuna kisa cha Nabii Musa, kuna kisa cha Nabii Yunus. Ili mradi Qur'ani imejaa visa mbalimbali, hadithi mbalimbali zenye mafundisho na mazingatio ya sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye visa hivyo yeye mwenyewe anatuambia ndani ya Qur'ani, anasema laqad kana fi qasasihim ibra, hakika imekuwa katika visa hivyo, kwenye hadithi hizo ndani yake mna mazingatio, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, visa hivyo si hadithi za kuzua, si hadithi za uongo. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini visa hivyo vinasadikisha yale mambo yaliyopita katika umma zilizotangulia. Wa tafsila kulli shay'in, na uchambuzi wa kila kitu. Wa hudan, na ni muongozo. Wa rahma, na ni rahma. Liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini. Mwenyezi Mungu anahadithia hadithi zilizo nzuri.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa visa na hadithi zilizo nzuri anazozihadithia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, kwa kutambua kwamba mwanadamu na hadithi ni vitu viwili huwezi kuvitenganisha, ni hadithi au kisa cha safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Mi'raj. Hii anaihadithia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia ndani ya Qur'ani aya ya kwanza katika suratul Isra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kwamba utukufu ni wake yule ambaye aliyompeleka mja wake katika sehemu ya usiku kutoka katika msikiti wa Maka kwenda kule Baitul Maqdis. Miongoni mwa hadithi zilizo nzuri za kweli zenye mazingatio anazozihadithia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukio hili ambalo lilitokea katika mwezi huu 26 kuamkia 27 kwa kauli za wanazuoni, ni miongoni mwa hadithi ambazo Mwenyezi Mungu ameziita ahsan al-qasas, hadithi nzuri, ina mazingatio na mafundisho ndani yake. Kwa kuwa ameanza kuhadithia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hapana ubaya kuhadithiana. Wapo watu wanaambiana, haina maana kuambiana, kuhadithiana si kweli. Ndani ya kuhadithiana, ndani ya kufahamishana, kuna mazingatio ndani yake, kuna mambo ya kujifunza. Kwa hivyo kaa na watoto wako, kaa na familia yako, popote pale ulipo, hadithia hadithi hii ambayo ni katika ahsanul qasas, hadithi zilizo nzuri kwa familia yako. Kama wewe hujui, wakusanye familia yako, fanya utaratibu wa kwenda pale panapozungumzwa hadithi hii, ili upate kuisikia, upate kuzingatia na upate kuelimika na yaliyomo ndani yake. Kuhadithia hadithi hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza ndani ya Qur'ani faida yake katika suratu Al-A'raf aya ya 176, anasema faqsusil qasasa, hadithia visa hivi, hadithia hadithi hizi nzuri, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari, wazingatie, wapate kuwaidhika na yaliyomo ndani yake. Miongoni mwa hadithi hizo ni safari hii.
Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaopenda kusikiliza hadithi nzuri. Kupitia hadithi nzuri itufanye mimi na wewe tujikague zile tunazoziruhusu katika nyumba zetu. Hadithi ima za kuangalia kwa maana ya za picha au za kusikiliza, zile tunazozinunulia bando zinapokwisha mle ndani, ma wifi yanaongezwa ili watu watizame, nazo ni miongoni mwa hadithi nzuri. Umejiuliza zile unazonunua ili watoto wako waangalie, umeshazipima na kuona hizi nazo ni ahsanul qasas? Kama si hivyo, upesi fanya utaratibu wa kuhakikisha hadithi zinazoingia nyumbani kwako ziwe ni ahsanul qasas, vinginevyo zitaingia za kinyume chake, zitafanya na kuambukiza na kuathiri mambo yasiyofaa, na utahangaika kutafuta dawa, kumbe ugonjwa uliouingiza mwenyewe. Kila bando likiisha unaongeza, kila king'amuzi kikimalizika unahakikisha kinakuwepo tena kile cha juu, ili zile hadithi zisikosekane. Lakini hujiulizi hadithi hizi ni ahsanul qasas. Mwenyezi Mungu anatuambia nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, sisi tunahadithia kwako wewe hadithi zilizo nzuri. Kwa hivyo tuna wajibu sisi, miongoni mwa hadithi nzuri ni safari hii ya Isra na Mi'raj, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha haziingii hadithi katika majumba yetu isipokuwa ni hadithi nzuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وصفائه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.